Yeah, kwanza tushukuru Mungu kwa mechi kumaliza salama. I think now ligi ni tough. Kumaliza sio easy, sio easy. Kila timu ilikuwa inajitoa. Haimaanishi kwamba unaweza kuwa nyumbani unaweza kupata matokeo pia. Unaweza kuwa nyumbani pia ukapoteza. Jaribu kuangalia Kagera wametoka na confidence ya kushinda away. You see jinsi ambavyo wanacheza. Haiwezi kuwa rahisi game. Kwa hiyo tulikuwa na plan. I think vijana wangu kwanza niwapongeze. Niwapongeze, tumetengeneza more chances, tumeshindwa kuziconvert kwa goal kwa first half. Now second half ukiona Kagera jinsi ambavyo walicheza more tactics sana walikuwa kwenye defending. So kwa hiyo tunaangalia jinsi gani ya kuadjust na kuweza kupata zile chances. Lakini tumepata, mwisho wa siku hatukuweza kuziconvert kwa magoli. So kumaliza marathon sio kazi rahisi. Kila timu inahitaji baki sehemu salama. It means energy, spirit ya game na game, kutafuta point popote pale unaweza kupata point. I think now hicho ni kitu ambacho tunakifikiria. I think leo bahati labda tuseme haikuwa upande wetu, kwa maana tungeweza ku convert zile chances, naamini tungeweza kupata matokeo. Lakini tushukuru Mungu, tuwapongeze Kagera pia kwa timu ambavyo wanacheza, good team, na niwapongeze vijana kwa jinsi ambavyo wamejitoa, kwa maana game na game jinsi inakuwa ni tough game. Ukijaribu kuangalia tumetoka kucheza game na Geita, traveling ile uchovu na nini, leo tena unakuja after 2 days una play match, it means kuna kitu lazima kiwe na fatigue ndani. Kwa hiyo sio mbaya kwa maana ya timu labda kusema ilicheza ovyo sana, hapana, timu imecheza vizuri, kila department tumejitahidi push jinsi ambavyo tunaweza kuweza, lakini I think leo bahati haikuwa upande wetu. Hicho ni kitu ambacho for me kwangu sidhani kama ni sahihi. Kila mchezo unaandaliwa kulingana na approach ya mechi. Approach ya mechi ya Simba ilishakwisha, ilikuja tukacheza mechi na Mtibwa JKT, then tumecheza na KMC pamoja na Geita, leo tumecheza na Kagera. Hizi game na timu ziko tofauti, zina wachezaji ambao wenye quality tunatofautiana, lakini sio sana. Lakini ukijaribu kuangalia tangu ambavyo tumepata matokeo na sasa hatujatoka sana kwa maana ya labda kupoteza matokeo kabisa, at least tunaweza kupata 1 point. Ukijaribu kuangalia msimamo na ligi jinsi ambavyo inaisha, it's not easy guys. Hata kwa mtu ambaye sisi tupo pale, kama tunaweza tuka lose game, labda tungekuwa tume lose 5 game now, sasa hizi tungekuwa tuko kwenye danger zone. Lakini you see kila timu inakuja push, ina energy ya kujaribu kuangalia jinsi gani ambavyo inaweza ikabaki kwenye ligi. Pia wachezaji ni mwisho wa msimu, kwa hiyo kila mchezaji anajitoa kutetea maisha yake na ugali wake ili kuona kwamba jinsi gani ambavyo anaweza kaendelea kuparticipate kwenye timu. Kwa hiyo mechi lazima ziwe tough, hakuna mechi ambayo itakuwa nyepesi. Obvious ucheze nyumbani au ucheze away.
Mwalimu, pengine kuna mpango wowote ambao unatengeneza kuhakikisha pale timu ambapo wale watu ambao wanategemewa kuwepo na mpango mbadala wa kufanya wengine wafanye timu ipate matokeo?
Yeah, kwanza si naandaa prison yote, siandai kwa maana ya mchezaji mmoja. It means kama Bangula asipofunga basi sisi hatuwezi kupata matokeo. Hapana. Kuna mechi ambazo tumepata matokeo back to back, Bangula hakufunga, walifunga watu wengine. So mimi kama mwalimu nahitaji ni develop kila mchezaji kwenye timu ili aweze kuwa na hiyo hamu ya kuweza kuisaidia timu na kuweza kufika kule ambapo tunahitaji kupata matokeo. Aidha mechi na mechi zinakuja, sometimes you see performance Bangula au Zabona au Jeremia, nao timu zingine zina read, zinaona kabisa okay, Zabona ana strengthening hapa, nao wanakuja na mpango ambao kujua sasa jinsi gani ambavyo wanaweza wakablock. Sometimes kama mwalimu unatakiwa uandae hivyo, ujue kuna mechi inaweza katokea yeye akawa anatengeneza chance, wengine wakafunga. Sometimes kuna mechi zingine ikatokea wengine wakatengeneza chance, yeye akafunga. Kwa hiyo time ipo, ukijaribu kuangalia tangu nimefika huko nyuma walikuwa hawajafika kufunga goli hizo. Lakini tumeangalia wapi ambapo kulikuwa kuna shida na kuweza correct. Lakini tunapo correct, kumbuka na opponent naye ana correct. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo ni vya tactics sana, ni individual pia, ni kuwasaidia hawa vijana ili kuweza kufikia malengo ya klabu na ya kwao.